Hello, habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike supu ya nyama ya mbuzi, lakini unaweza ukatumia resipi hii kwa nyama yoyote. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo na nyama ya mbuzi ambayo nitaimarineti kwa viungo hivi vifuatavyo: tangawizi mbichi, kitunguu saumu, chumvi, mbegu za giligilani, uzile au binzari nyembamba, star, karafuu, mustard seeds au haladali, rosemary, pilipili manga, mdalasini na kitunguu maji pamoja na limao. Na hivi viungo vyote nitavitia vizima vizima, kasolo hiyo tangawizi na kitunguu saumu ambavyo nimevisagasaga, lakini kitunguu na hivi viungo vingine vyote nitaweka vizima vizima. Na hivi viungo ni kwa ajili ya ladha nzuri kwenye supu, harufu nzuri, zinakata shombo na pia muonekano mzuri kwenye supu yetu. Hapo nimekamulia limao vizuri. Limao weka kiasi chako, mimi niliweka hiyo na baadaye nikawekea ile ya pembeni wakati wa kunywa supu. Kwa hiyo nimetia hapo kwa ajili ya ladha. Baada ya kuvitia viungo hivyo nimechanganya vizuri, na baada ya kuvichanganya nimeweka pembeni kama dakika 30 hivi, na baadaye nikaenda kuchemsha. Na nimeanza kuchemsha kwanza kwa maji yanayotoka humu humu kwenye nyama bila kuongeza maji mengine mpaka haya maji ya nyama yakauke. Inasaidia nyama kuwa na ladha nzuri, nyama kunyonya viungo vyote ambavyo tumeviweka humu. Kwa hiyo kama hivi unavyoona hapa, maji yamekauka yote, na sasa naweka maji yatakayosaidia hii nyama kuiva. Haya maji naweka sasa hivi ni ya kuivisha nyama hii. Kwa hiyo nimeweka maji hapo na nitaipika mpaka itakapoiva, itakapokuwa imeiva. Sasa wewe mwenyewe utaonja, utaona ulaini ambao unahitaji ndio huo huo. Kwa mfano mimi mpaka hapa ilikuwa imeiva na maji wala hayajakauka yote. Hapa hapa sasa nitaongezea maji mengine, lakini kabla kwanza naweka turmeric ama binzari ya manjano kwa ajili ya muonekano mzuri wa supu yangu, yani njano njano fulani hivi kwenye supu huwa unapendeza. Nimeweka hapo, nikaongeza na pilipili hoho pamoja na karoti kwa ajili pia ya harufu na muonekano mzuri wa supu yangu. Na hapa sasa ndio naongeza maji ya supu. Kwa hiyo sasa hivi haya ndio maji ya supu nayo yaweka. Na nitaipika sasa supu ichemke. Hapo nimeweka chumvi kwa ajili ya ladha. Niona chumvi ndogo kidogo nimeweka, lakini sio lazima, unaweza ukaja kulia baadaye. Kwa hiyo sasa hivi naipika supu ichangamke, yani maji niloweka ya supu yachangamke na yenyewe yawe vizuri kama hivi. Supu yangu mpaka hapa ilikuwa ipo tayari, inapendeza na ni nzito, sio kioo, naona, na nyama ilikuwa imeiva vizuri. Basi na mimi nipo tayari kuisevu supu yangu. Nyama ni vizuri ukipata nyama yenye mafuta mafuta kwenye supu huwa inapendeza sana. Na mimi hapo huwa na mimi hapo na sevu. Na supu hii unaweza ukala na chapati, mkate, maandazi, kitafunwa kinachoendana na supu chochote, au unaweza ukaila hivi hivi tu ikapendeza na ukashiba vizuri. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Na supu yangu ilikuwa ipo tayari kama hivi. Ilikuwa ina ladha nzuri, tamu, inanukia vizuri, hakuna shombo yoyote. Shombo imekatwa na viungo vile ambavyo nimekuonyesha pale awali. Matumaini yangu umependa. Kama umependa, usiache kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.